Tunakutana na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia Kabumbu TZ ili tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo hasa kuhusiana na soka, lakini leo tutajikita hapa nyumbani, alafu baadaye tutakuwa na dakika kadhaa ya kuangalia soka la nje na habari nyingine za michezo kimataifa. Balozi wako ni Frank Charles Kibebe, mchambuzi wangu ni Imani Kevin Mbaga, lakini baadaye kuna kitu tutazungumza kidogo na mwenzetu Rahim Viane. Moja kwa moja tunatazama mchezo wa kesho ambao mabingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara Young African ambao hivi sasa wametupwa katika michuano ya kombe la shirikisho, walikuwa wakicheza na MC Alger ya kule Algeria. Bonge moja la mechi. Mwenzangu Imani Kevin Mbaga, mchezo huu unafikiri ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa siku ya kesho?
Ni moja kati ya michezo ambayo tumeshaizoea kuiona. Bila shaka hatutegemei kitu cha tofauti sana kutoka kwa timu hizi zinazotoka ukanda wa kaskazini mwa Afrika, kwa sababu wenyewe wana staili yao ya uchezaji wanapokuwa ugenini na wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo ninafikiri kwamba Dar es Salaam Young Africans hivi sasa ni wazoefu wa kufahamu nini ambacho Waarabu wanakifanya, na itakuwa ni makosa makubwa kama watarudia makosa yale yale ambayo wanayafanya. Bila shaka kama ungenipa nafasi ya kuwashauri leo hii, waangalie vizuri zaidi kwenye marking. Wamekuwa na tatizo sana Yanga kwenye marking, hasa upande wa pande za pembeni, kwa maana ya kwamba ulinzi wa kushoto au kulia, hususan inapopigwa mipira iliyokufa kama vile kona au mipira nje ya penalty box. Wamekuwa na tatizo kubwa sana la marking. Kwa hiyo ukiweza kuwadhibiti Waarabu kwenye eneo hilo, nafikiri inaweza ikawa ni rahisi zaidi kucheza nao. Lakini pia Waarabu ukicheza nao kwa pressure, wanapofanya pressing ya hali ya juu, wamekuwa ni watu rahisi sana kuchanganyikiwa na kufanya makosa mengi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Yanga wanavihitaji ni ushindi, lakini sio ushindi mwembamba sana, ushindi angalau ama kuanzia magoli mawili na kuendelea, ili kuweza kuwapa kazi ngumu katika mechi ya marudiano.
Kwenye mchezo uliopita na michezo mingine ambayo Yanga imecheza, kumekuwa na malalamiko sana golini, lakini sijui kama wewe kama ungepata nafasi ya kuwa mwalimu ungeingia uwanjani na mbinu gani kesho, na hasa ungetumia wachezaji gani kwenye eneo la ulinzi, eneo la goalkeeper Dida amekuwa akilalamikiwa sana, lakini katikati pale napo kumekuwa na matatizo, Zuru hayupo, mbele huku nako, unafikiri nani unaweza wakamaliza mchezo kesho?
Naam. Kwa namna ambavyo ninaiona Yanga, kikosi chao ni karibu kinafanana, hakiwezi kubadilika sana. Bila shaka mlinzi wa kulia ataanza Juma Abduli, na upande wa kushoto bila shaka nafikiri kuna mambo mawili hapa ambayo itategemea George Lwandamina ni yupi yuko fiti zaidi ya mwingine kwa maana ya utimamu wa mwili, lakini Juma Abduli anaonekana ni mzoefu pia kwenye hii michuano, na sina shaka kwenye mechi iliyopita mojawapo alikosekana Hassan Kessy kwa sababu ya kadi za njano.
Sio Hassan Kessy.
Sina uhakika alipocheza Zambia kama hakupata kadi, kama kupata majeraha yoyote, Hassan Kessy pia ana uwezo wa kuanza, lakini Juma Abduli mimi ningempendekeza zaidi kwa sababu ya uzoefu na namna ambavyo Waarabu pia wana staili yao ya uchezaji.
Waarabu mara nyingi wanapokuwa kwenye michezo hii hasa ugenini, mara nyingi wanacheza kwa kujilinda sana, wakitafuta suluhu kwa namna yoyote ile, alafu mwisho wa siku wakamalize matokeo nyumbani kwao.
Sana.
Hii haitakuwa athari kwa Yanga?
Naam. Na ndio hilo ambalo nimekuwa nikilisema, watakuwa wanacheza kwa kujilinda, lakini sehemu kubwa ambayo wao wamekuwa wakitegemea zaidi ni kwa kuufanya mpira uchezwe dakika chache zaidi. Wao katika dakika 90 mnaweza mkacheza dakika 75 hadi 80 wanapokuwa ugenini.
Tibua tibua tu.
Naam, watakuwa wanajiangusha sana. Mpira ukitoka nje unaweza ukashangaa dakika ya 10 tu kipindi cha kwanza mpira ukitoka nje wanaulizana nani anakwenda kuurusha huo mpira na vitu kama hivyo. Wanafanya vile ili kupoza msio mnafanya pressing ya hali ya juu, lakini wakati huo huo wao wakiwa wanatafuta namna ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza wakiwa wameshafahamu udhaifu wenu na kuweza kuwapenya. Kwa hiyo Waarabu ni watu wanaotumia akili kubwa sana. Sasa Yanga wakifanya makosa kama waliofanya walipokuwa wanacheza na Zanaco, basi kesho wategemee dhahama, kwa sababu walifanya makosa mengi sana kiufundi katika eneo la ulinzi walipokuwa wanacheza na Zanaco, wakakutana na timu ambayo pia striking force yake ilikuwa inafanya makosa vile vile. Kwa hiyo hilo liliwasaidia pia kutoka kwenye ile mechi wakiwa hawajafungwa magoli mengi.
Na mtazamaji, huyo ni mwenzangu Imani Kevin Mbaga. Tunatazama mchezo wa kesho ligi barani Afrika, ni michuano ya kombe la shirikisho ambao Yanga walikuwa wakicheza na MC Alger, Waarabu hawa, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa pande zote mbili. Tupo kwa mashabiki hapo, kumekuwa na shida kwenye michuano hii, unaweza kukuta MC Alger kesho ikawa na mashabiki wengi sana.
Bila shaka. Watakuwa na mashabiki wengi obviously, huwezi kuizuia, lakini niseme kwamba watu ambao wanatakiwa kuonekana wakibadilika ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Baada ya mechi na Azam, mashabiki wa Yanga wenyewe walikuwa wanasutana wao wenyewe kwa wenyewe. Kwanza baada ya mechi na Zanaco ile ilicheza Zambia, mashabiki wa Yanga walianza kusutana kwa sababu ilionekana Zambia Yanga walicheza vizuri zaidi kuliko uwanja wa Taifa, na wakaanza kuulizana wenyewe kwa wenyewe ni nini, na wakaanza kupeana majibu kwamba wamekuwa wakiwavunja moyo wachezaji wao kwa kuwazomea na vitu kama hivyo. Baada ya mechi hawashabiki kwa nguvu.
Hawashabiki kwa nguvu.
Baada ya mechi na Azam, hilo hilo likajitokeza tena. Watu wakaanza, mlikuwa mnamsema Lwandamina, unaona amepata ushindi kwenye mechi kubwa na vitu kama hivyo. Sasa ninategemea kule kusutana na nini kulete mabadiliko chanya ili kesho wanapoingia kwenye uwanja wa Taifa tuone wakishangilia mwanzo mpaka mwisho kama ambavyo Waarabu wenyewe wamekuwa wakifanya kule kwao.
Ukatike.
Kwa hiyo nitategemea kuona mashabiki wa MC Alger ambao watakuwa wamekuja na timu yao, lakini watakuwa wameungana na mashabiki wengi ambao wako kinyume na Yanga hapa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wana nafasi ya kujirekebisha na kufanya kitu kipya na kufungua ukurasa mpya ili kuifanya timu yao iweze kupata sapoti kubwa.
Tanzania kwanza, kesho mchezo wa Yanga na MC Alger, basi ni muhimu kuipa nguvu timu inayoiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho ambayo ni Young Africans. Taraji kuona kama kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaivunja moyo Yanga katika mchezo huo. Tukitoka hapa nyumbani tuelekee barani Ulaya ambako tuguse tu kidogo pale Uingereza. Kesho tutakuwa na michezo kadhaa ambapo Tottenham Hotspur wao watawakaribisha Watford wakiwa wanachuana vikali kwenye mbio za ubingwa na Chelsea, lakini Manchester City wao watakuwa wakicheza na Hull City. Mchezo mwingine kati ya Middlesbrough na Burnley. Stoke City watawakaribisha Liverpool, wakati West Bromwich Albion walikuwa wakicheza na Southampton. Mchezo mwingine itakuwa kati ya West Ham United na Swansea City. FC Bournemouth wao watakuwa wakicheza na Chelsea ambao wanapambana kweli kweli kwenye mbio za kuwania ubingwa. Mbaga, kwa haraka tutazame mchezo wa Tottenham Hotspur na Watford.
Naam, nafikiri ni mchezo mwingine ambao Tottenham baada ya kupata ushindi ugenini wanarudi nyumbani White Hart Lane Park na wanakuja kucheza na Watford. Watford ni timu ambayo siwezi kusema kwamba ina performance nzuri sana licha ya kwamba imeshawahi kutoa vipigo kwa karibu vigogo wengi pale walioko kwenye top 6. La sasa wanapokwenda kucheza na Tottenham Hotspur ambao bila shaka bado Mauricio Pochettino bado ana ndoto za kuweza kuifukuza Chelsea na kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo mechi zilizobaki kila timu haitaki kufanya makosa, na hasa unapokutana na wale ambao tunawaita timu zinazoingia kama underdog kwenye huo mchezo, timu ambazo zinaonekana hazina uwezo mkubwa sana. Kila timu kubwa inataka ipate point pale, ifanye hiyo ndio ngazi ya kupandia kule juu. Kwa hiyo bila shaka hiyo ni mechi ambayo Tottenham watakuwa wanaimaliza mapema.
Na asante sana, nashukuru sana. Arsenal naona wameanza kurudi
Ni homa zile zile za vipindi.
za vipindi.
Yeah, ni homa za vipindi na ndio maana huwa hawatabiriki. Lakini pia mechi ya West Ham United nafikiri tulizungumzia hapa, na bado nilikuwa naona West Ham sikuona kama walikuwa na nguvu sana ya kuwatoa upinzani mkubwa kwa Arsenal, hasa msimu jinsi walivyo.
Kwa Arsenal. Na mtazamaji, hizo ndio dakika ambazo tumekuwa nazo katika uchambuzi, lakini pia mwenzetu Rahim Viane tuko naye mbali sana, yuko hapa anaendelea na majukumu ya hapa na pale. Rahim, mambo vipi?
Aisee, poa, ni aje?
Safi bana.
Nimewapata vizuri.
Naona endelea kupambana.
Kama kawaida leo niko hapa, kuna shughuli zingine tuendelee nazo.
Hakuna tetesi kidogo?
Ipo kwa ajili ya Watanzania. Mbwana Samatta amepanda thamani kutoka bilioni 3 mwaka jana mpaka bilioni 9.
Okay. Ni kwenye mshahara au
Thamani yake sokoni.
Thamani yake kama mchezaji, sio
thamani?
Sokoni.
sokoni, kama ukimhitaji sasa hivi.
Kwa kama unamhitaji.
Lakini habari nyingine ni kwamba Europa League kwenye akaunti yao ya Twitter wamemweka Mbwana Samatta kama mchezaji wa kuangaliwa zaidi kwenye michuano hii ya sasa hivi.
Kwa nafikiri ni habari njema hizi kwa
Ni habari
Bila shaka,
Watanzania.
kubwa sana, habari kubwa sana, ni habari kubwa sana kwenye soko la Tanzania.
bila shaka, bila shaka. Na wakati Tanzania tukiwa tunapanda kwenye nafasi zile za msimamo wa shirikisho
Tukitoka 157 mpaka 135 tumepanda karibu.
Sasa tatizo ni homa za vipindi. Tutabaki hapo hapo? Tutakujuza, tutasonga zaidi.
Mimi naamini tutabaki.
Unataka iwe hivyo.
Tutabaki na tutasogea zaidi.
Naamini tutabaki, naamini bila
Tutasogea zaidi, si ndio?
Serengeti Boys wameenda kule.
shaka.
Kwa hiyo watakuja kuongeza nguvu.
Ya, Gabon.
Tunaondoka hivi. Chuma kimeshapata moto.
Asante sana Rahim.
Down here.
Neymar going for goal. Neymar! Good luck! Samatta. Samatta met de kans nu op 2-0 en nu laat hij ze niet liggen.
Now space for the cross. It comes in. The header's